Baridi sana.
Eh, oh, eh, ah, ah, ah,
Nikutengenezee uji? Uji. Eh? Umejifunika kama hivyo utakuwa upate kitu cha kutoa joto mwilini.
eh, sio uji, sio uji, supu, eh,
Eh? Nini? Wakati uji ndo mzuri kwa mgonjwa.
ah, supu, eh, eh,
Na bajeti yenyewe sasa nilokuwa nayo. Shem.
jika,
Eh?
jika, eh,
Hmm.
eh,
Vipi?
Huyu pale anasikia sasa, anasema baridi, si bora nimtengenezee uji, anasema anataka supu.
Oa mzee.
Unajua shida yenyewe hela yenyewe haijui.
Oa.
mm, ah, eh, vibaya, vibaya, ah, sio uji, sio uji, supu, eh, supu, eh, basi
Vipi? Unajisikiaje? Unajisikia vibaya? Mtengenezee uji fasta fasta hapa. Supu? Supu mgonjwa anakunywaga supu? Uji ndo una nguvu.
supu ya kuku wa kienyeji, supu ya kuku wa kienyeji, supu mafuta yake yale, mimi nimesikia dawa, eh,
Eh?
Mgonjwa kaanza kusikia mafuta ya supu dawa.
eh,
Ndio hivyo ratiba. Ongeza basi yai la chukua kwa mwenyewe.
Umesikia? Eh?
eh,
Ah. Umesikia? Hebu wewe ni mwashe feni. Au yaani kwamba unajisikia
Anasikia baridi, feni inasaidia nini? Ndio maana nakwambia nimpikie uji, wewe ndio mwenyewe hataki uji, anataka supu. Sasa hata nikipika uji atakunywa nani? Mwenyewe hataki uji. Na mgonjwa akikataa kitu amekataa.
chakula? Chakula cha mja mwingine ya mgonjwa.
Jana ugali kakataa, nakumbuka.
Sikia.
Ndizi zisizokuwa na nyama kakataa.
Yaani hata mtoto akiwa hataki kula kwa sababu anaumwa, anabanwa pua, anamezeshwa uji. Pikie uji fasta fasta.
Huyu mkubwa, huyu mkubwa.
Mimi namnywesha.
Ni wewe unaoyasema hao ni mambo ya watoto.
Mimi na
Huyu mkubwa mzima hataki uji, anataka supu. Anajua anachokitaka na asichokitaka.
huyu mgonjwa.
Tofauti yako wewe unashindwa kutofautisha huyu ni mtu mzima anaumwa afu mkubwa. Mtoto mdogo unaweza kumpangia, wewe huwezi kumpangia, hataki uji.
Chakula cha wagonjwa kinajulikana. Lazima ale chakula cha kumtia nguvu.
Mimi nikapiga tena kama nilivyopiga jana akanikatalia kula. Kampikie wewe kaka yako.
Sikia, mimi leo nipo.
Eh.
Nenda kaoge uji pale, weka chumvi.
Eh.
Sawa. Wewe ukiweka chumvi tu, yaani wewe tunamshika hapa kwa sababu hawezi kuwa na nguvu ya kutushinda. Mzee, hapa kwa tukuangalizie kwanza uji chapu chapu.
ah, ah, supu,
Supu ya kuku wa kienyeji, wewe kuku wa kienyeji unajua bei gani supu?
mm?
Supu unajua bei gani?
Ah, ule ni bandani ule mweusi. Mm.
Wewe ndio kwanza sisi kuku ndo tunaanza kwa kuhangaika wakue wajaejae wawe wengi, wanataka tuanze kuchinja tena. Inakuja afu ndio ule kuku mkubwa ule.
Mimi sijui anajua kwa kijijini hapa.
Ah.
Hajui kama hapa mjini labda Dar es Salaam.
Wewe umesikia? Yule pale sisi ndio tunamtegemea alete kuku wengi. Sasa tukimchinja tena inakuwaje? Wakati ndio yule pale tunahangaika hapa ili azalishe familia kubwa.
Mm.
Mimi nilikwambia jukumu la kumchukua mgonjwa kumhudumia sio dogo.
Nini?
Tena wewe anatoka kijijini, akiondoka hapa, ubao tukaenda kupakaziwa huko. Mimi sitakuwepo kwa kijijini, malaika wangu atakuwepo. Huyo. Au mbona umeana umeyatima? Unajua wagonjwa kijijini wewe? Bora mjini anajua hali ngumu. Huyo hajui hali ngumu. Anajua hapa mjini kila mtu ana hela. Mwambie ukweli, mwambie kaka yako. Kwanza
Mzee, hapa bwana kitu kilichokuwepo ni uji.
Mm.
Hapa chakula cha haraka haraka ni uji. Au kama vipi tupike kabisa ugali moja kwa moja. Sawa? Dagaa wale tunaunga. Umesikia?
Mm.
Kama vipi tupike kabisa moja kwa moja ugali.
Eh, bega mwanangu, bega we.
Eh? Bega hapa kukushika hivi linauma.
Eh.
wewe.
Yaani nikikushika hivi linauma.
Eh.
Sasa tunafanya
Jamani, unanishtua moyo, mimi naumwa. Eh, jamani, jamani, jamani. Ona, ona Musa, chukulia chipsi yake,
Jivue nguo wewe huyu, mwambie
eh?
chukulia chipsi yake.
ajistiri. Shemeji kwa ajistiri.
Chips yai?
Eh, eh.
Ah.
Hivyo wanajua ndugu zako kama korokoroni. Mama zako wasije kujua unafanya kazi na nili askari.
Ah.
Mwambia.
Unajua mgonjwa anatakiwa afuatishwe vile inavyotakiwa. Mgonjwa ukimuendekeza, kwa sababu anaweza kana ukampikia kitu anachokitaka na bado asile. Kila mtu ashaye kuumwa.
Huyo
Wewe hujawahi kuumwa? Hujawahi kutamani kitu afu kiletewa?
ugonjwa wa namna huu mimi sijai kuona.
Eti ugonjwa wa kula chips?
Namna hii yani mpaka anachagua vyakula huyu.
Ah ah.
Mimi sijai kuona. Mgonjwa atakuwa mnunulie vitu kwa mapenzi mwenyewe vimshinde roho ikuume. Sasa huyu anataka akufanye wewe kama
Ngoja hapa nifanye kitu kimoja. Mambo yasiwe mengi.
bibi yako lakini anajua kama wewe korokoroni.
Ah, mambo yasiwe mengi. Mama. Huyu bwana kazidiwa. Sasa inabidi arudi huko. Hali yake hii mtu kumwangalia hapa hamna. Bora huko kijijini familia kubwa iko huko. Mimi uwezo wa kukaa hapa na kuanza kumwangalia mtu muda wote. Si unajua mjini hapa nikikaa tu siku mbili tatu nyumbani maisha hayaendi. Kwa hiyo sasa bora naona kama hivi anavyotaka vyakula anavyovitaka pia vijijini ndio vinapatikana kwa uzuri, kwa haraka, kwa wingi. Kuku uko hapo na yeye ndo anataka kuku, kwa hiyo mimi sina kuku ndo kwanza nimenunua kuku wawili ili niweze kufuga fuga hapa. Sasa naona na yeye naye anataka hao hao. Huyo aje huko aangaliwe vizuri huko kwa sababu familia kubwa, mke wake atamwangalia kwa sababu sasa hizi imefikia stage hapa amelala. Sasa muda mwingine anatakiwa labda kama kazidiwa aogeshwe. Sasa atamuogesha nani? Mke wangu mimi hawezi kumuogesha.
Mpaka anajilazimu.
Haya sawa, ngoja nifanye niangalie utaratibu hapo. Hata leo anaweza kaondoka leo. Haya. Umeona bwana?
Muandae. Muandae.
Mzee, hali yako hii inatakiwa, yani hii hali yako inatakiwa ukaangaliwe nyumbani.
Mm. Oh.
Hii hali uliyokuwa nayo?
Mm.
Nyumbani unatakiwa hapo.
Mm. Mm.
Nyumbani, yani nyumbani inatakiwa uende. Yani pale kama vipi inatakiwa nikuandae saizi ili uende nyumbani.
Nyumba ipi?
Nyumbani mama, kwa mama.
Ndio mama yako jamani.
Oh. Mimi bado ngoja kwanza.
Wewe inatakiwa uende Kilungule, kule ndio kuna familia.
Ngoja basi bado.
Kwani mtu akakataa kwenda kwao anang'ang'ania hapa?
Mm.
Shemeji, kwa hali yako hiyo mpaka tumeogopa sisi, una hali mbaya, unatetemeka wewe, unajua unatetemeka gari, unajua gari linaondoka na nini na maiti linavyokuwa hali.
Hebu sikia.
Mm.
Kaka, amka kwanza, amka kwanza, amka kaa kwanza hivi tuongee. Kaa kwanza tuongee. Kaa kwanza tuongee. Wapi sasa unakula hapa hapa au unaenda kula huko nyumbani ukifika?
Ah, nimepona. Nimepona, niko sawa.
Wewe hauko sawa. Sikia, hauko sawa.
Niko sawa.
Unakula hapa hapa au unakula ukifika nyumbani? Eh?
Mbona? Niko sawa. Niko sawa. Niko sawa.
Sikia, hata kama uko sawa, unaweza ukazidiwa tena baadaye.
Niko sawa.
Uko sawa sasa hivi lakini wewe ni mgonjwa unaumwa.
Nyie.
Ah, mimi niko sawa, niko sawa kabisa.
Wewe uko sawa hivyo unavyosweti hivyo, sisi
Ah.
Ah, mimi niko sawa.
tunakuona, sisi tunakuona jasho linavyokutwita.
Niko sawa hapa, mimi niko sawa. Yaani itakuwa roho wa Bwana ameniangukia, niko sawa.
Lakini sasa inatakiwa uende ukapate uangalizi kabisa wa familia.
Ah, kijijini bwana, kijijini sio sehemu.
Muda mwingine kuna mambo labda ya mila labda wakufanyie.
Hamna, hizo imani sio. Hizo imani sio. Mimi niko sawa. Niko sawa na chochote kitakachopikwa na shemeji. Nitakula. Mimi niko sawa.
Maana mimi maana nilikuwa naogopa, nahofia, unajua bajeti za mjini hizi.
Dagaa wale sio hapo dagaa.
Huyu sio askari.
Yaani wewe kila bajeti utakopika.
Ngoja nikwambie shemeji kitu kimoja ambacho ukijui. Unapomwona zile nguo zao yule sio askari, huko korokoroni, korokoroni, mlinzi wa getini.
Ndio.
So sio kama hivyo ukaja hela ipo hapo, hamna hela hapo.
Usijali.
90,000 kwa mwezi.
Nani dagaa kaoga dagaa.
Unga dagaa tu. Ah, sasa mimi niko sawa.
Wewe hapo unakula ugali, mama kule kasema uende.
Ah, unajua nipo hapa kuna mchongo fulani hivi, kuna mtu nimeongea naye.
Amba ukienda kule ukipona tu alafu unarudi.
Ah, mimi niko sawa, nishapona. Hapa napiga kazi yote, niko sawa.
Kwa sawa.
Niko sawa.
Bado basi nikaangalia masuala ya ugali.
Haya, mimi niko sawa. Ndimu sasa.